Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya uinjilisti na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Hukumu ya Mungu. Si maarifa ya kibinadamu yatakayowafanya ninyi kuwa wachungaji wazuri, bali ni uwezo wa kiungu unaotoka juu ya rasilimali za mbinguni ambazo Mungu anakupa kwa ajili ya kustahili kwako kuwa mtumishi aliyekubaliwa. Leo wachungaji wanawadanganya watu ili wapokee sadaka na kuwaahidi masikini utajiri kwa kusema mambo ambayo Mungu hajayasema. Wengi wa wafanyakazi kama hawa wa udanganyifu wako kwenye orodha ya kuzimu. Ibada na mafundisho ya kanisa lazima yawe na msingi katika neno. Kanisa linapaswa kuzingatia maandiko na kuwekeza katika neno. Kwa njia nyingi makanisa hufanya huduma za ajabu kwa mungu wao Mamon. Wanakusanya matoleo wakisema ni kwa ajili ya mission na hisani, lakini kwa hakika wanawadanganya na kupoteza pesa zao zote. Wanawafanya watu wasio na hatia watembee kwenye njia ya upotevu. Hawataki kutubu dhambi zao kwa sababu wanataka kuishi hivi. Matendo yao yameandikwa katika kitabu cha haki na adhabu zao zitakuwa kali katika moto wa Jehanamu. Wachungaji kama hao wanawasababishia uharibifu wa kiroho kwa kazi ya Mungu. Madhambi yao yatakuwa makubwa na yatalipwa kwa matendo yao. Ni wafisadi wanaonyakua na kuteka ofisi za maaskofu, wachungaji na mitume bila kuwa watumishi wa Mungu. Hao ni watendaji wa haramu, aibu na wakuchukiza. Ni matawi makavu ambayo hayajawahi kuwa sehemu ya mzabibu ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na wengi watakatiliwa mbali ikiwa watawasikiliza hawa walimu wa uongo. Wataadhibiwa kulingana na mafundisho ya Mungu. Huna haki ya kuhubiri injili nyingine au kubadilisha kile ambacho mitume wameanzisha. Ninyi ni waongo ambao huwadaa watu na kuepusha na ukweli ili kuwabana fedha nyingi zaidi. Laiti ungeliona bonde la moto la kutisha linalokungoja katika kuzimu, ungetetemeka kwa hofu kuu. Hofu kubwa ingeshika nafsi yako. Ninyi ni wachukizao mnaochukua faida ya fedha za watu wengine ambao zilikusudiwa kuokoa maisha. Wewe endelea kuiba na kupora pesa zisizo zako ili kuridhisha moyo wako uliojaa ubadhilifu wa uroho. Acha kuweka mikono yako ya tamaa kwenye pesa. Mungu atakupa vya kutosha kwa mahitaji yako. Tosheka nayo. Maovu yako yamevuka mipaka yako na hukumu ya Mungu iko tayari kushuka. Unasafiri kwenda nchi nyingine na pesa za kundi, kufurahia mapato yote ya kanisa na familia yako. Tubu na uache kutenda dhambi. Wengi wa wachungaji hawa huwalipa waigizaji ili wajifanye kuwa watu wenye pepo na waliopooza. Watendaji hawa hupokea pesa za kujifanya wamekufa na kisha kufufuka katikati ya kanisa kupitia maneno ya wachungaji hawa. Ninyi ni walaghai na mnadanganya roho zisizo na hatia. Unawadanganya wafanyakazi wako kwa kuwapa kazi kwa sababu wanafisha ulaghai wako na kuunga mkono uongo wako. Unachukua fursa ya kutokuwa na hatia kwa watu kuchukua pesa zako. Kwanza wanapata imani yao na kisha kudanganya na kufaidika kwa kuwa mamlaka katika kanisa. Wanaleta uharibifu katika ulimwengu wa roho. Roho zinaenda kuzimu kwa sababu yako. Uongo wao unahubiri injili hii rahisi bila kujikana. Wanashindwa kusema ukweli, wakihubiri tu pesa na anasa za mwili. Wanashindwa kuhubiri injili iokoayo. Wanawafanya kondoo watembee katika njia zenye mateso. Mwenendo wao haupatani na neno. Rekebisha maisha yako mbele za Mungu la sivyo utalipa matendo yako ukifa. Hukumu ya Mungu inakuja kwako na itakuwa huzuni kwa wale walioisikia neno hili na bado hawajaliishi. Ninayo mawaidha kwa wachungaji walioanza vyema katika kazi na wanairuhusu dhambi. Wengine wenu hamtoi vyeo kwa wale ambao Mungu amewatayarisha na kuwafundisha kwa ajili ya kazi hii, bali mnawapa kazi wale wanaowaabudu. Katika taasisi za kidini za kimwili, mapepo hufanya kazi kwa uhuru na ajenda zao za kishetani na mipango ya hila. Mengi ya makanisa haya yalitaka kuharibu huduma yangu kwa kashfa za uongo. Wachungaji wengi wanaona dhambi ya kundi lao, lakini hawalaani. Wanaacha kuzungumzia dhambi, wakifumba macho na kujifanya hawaoni. Wanapokea zaka na hawazungumzi juu ya dhambi ili wawe na pesa hizo kila mwezi. Mkipuuza dhambi, mnakuwa washirika wa uharibifu wa roho. Huwezi kumdanganya Mungu. Macho ya ulimwengu wa roho yako juu yako. Jeshi la mashetani na malaika wanatazama kile kinachotokea. Roho Mtakatifu yuko duniani kila mahali, akiona kila kitu. Yupo kila mahali. Unataka kuchukua faida ya kondoo wajinga katika ulimwengu wa roho, lakini unasaini sentensi zako mwenyewe. Wachungaji ambao wana tamaa isiyozuilika wanachimba makaburi yao kuzimu wakati wanachukua kile ambacho si chao na kuruhusu dhambi itawale katika makutaniko yao. Unaruhusu wenye dhambi kuhubiri madhabahuni. Wanafadhili manabii wa uongo kwa pesa za watu kuhubiri katika makanisa yao. Wanafadhili waimbaji wa uongo kwa matoleo ya nyumba ya Mungu. Walawi wa uongo hufaidika sana na akaunti za benki za kanisa. Ninyi wachungaji, mnawapa kazi watendakazi katika dhambi na wasiostahili na Mungu, mkiwadharau wale waliofunzwa na kustahilishwa na Mungu. Hamyashiki mafundisho safi na yasiyo na uchafu, na mnaharibu ujuzi wa ukweli wa kufundisha uongo. Unafanya iwe rahisi kwa mafundisho ya uongo kuingia kanisani. Unaleta habari za injili ya uongo isiyo na miiba. Hufanyi mafundisho ya kweli. Kwa hiyo unatenda dhambi na kuudhi utakatifu wa Mungu. Uliitwa kumtii Mungu na kuwafundisha kondoo mafundisho ya kweli. Ni wangapi kati yenu wanaofanya watenda kazi kwa ajili yenu, si kwa ajili ya Mungu? Ninyi wachungaji mmetumikia tu maslahi yenu ya ubinafsi katika kazi na si kutumikia maslahi ya mmiliki wa kazi ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Wengi wenu hamkuwa wachungaji walioinuliwa na Mungu. Huruhusiwi kuanzisha makanisa bila kupata mafunzo ya Mungu. Utakabiliwa na matokeo mazito ikiwa hutafanya kazi ya kuzifunza roho katika kweli safi na zisizo na unajisi za neno la Mungu. Wengi wenu hamkuwa wachungaji walioinuliwa na Mungu. Huruhusiwi kuanzisha kanisa bila kupata mafunzo ya Mungu. Unapokuja mbele za Bwana wa mabwana Yesu Kristo, huwezi kuokoa kundi lako. Bwana wa mabwana atasema hivi: sikuwatuma kufungua makanisa. Ulitaka kuchukua jukumu la roho hizi, sasa ninaitaka damu ya roho zao kutoka katika mikono yako. Wale wanaotaka kuchukua nafasi ya uongozi katika makanisa huchukua kozi za kuwa wachungaji. Labda wanafanya hivi ili kupata hadhi na kutambuliwa. Jua kwamba ukifanya hivi unaingia kwenye kifungo kikubwa ambacho kinaweza kukugharimu wokovu wako. Tayari kwa wachungaji ambao Mungu amewastahilisha kazi hiyo. Akikuweka kanisani, kundi linakuwa imani yao katika uongozi wako. Kundi lina haki ya kusikia ukweli hata kama watachagua kutoishi katika utakatifu. Wachungaji hawapaswi kuficha ukweli wao. Hupaswi kugushi Injili kwa hadithi za miujiza. Wewe sio mmiliki wa kundi kufanya kile unachotaka. Roho zilinunuliwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na tayari zina mmiliki wake. Bwana mabwana Yesu Kristo alinifunulia makanisa kadhaa ambayo hayafundishi njia ya kweli. Ni makanisa maarufu ambayo yametajirika na mamilionea.
Baadhi ni ya zamani sana na ya kale ambayo ilianza kwa kuhubiri kwa bidii Injili ya kweli na utakatifu. Katika miaka ya mwisho walianza kupotoshwa na mafundisho ya uongo. Makanisa ya kale yaliyomtumikia Mungu na kupata roho nyingi, watu waliokufa nyakati za kale walipofundishwa kweli walienda mbinguni. Makanisa haya sasa yanachangia ufalme wa giza. Ni wangapi wanakufa kufuatia uongo wao na kushuka kuzimu? Makanisa mengine yalianzishwa juu ya uongo, uzushi na mafundisho ya uongo na waanzilishi wao wa uongo. Makanisa haya yamewapeleka washiriki wengi kuzimu kwa miaka kadhaa. Makanisa haya yote yako katika uongo na hayahubiri marekebisho na utakatifu. Baadhi ya waanzilishi wa makanisa haya waliohubiri anasa za mwili tayari wapo kuzimu. Maovu yote waliofanya wachungaji hao yameandikwa katika kitabu cha hukumu ambacho kitatumika dhidi yao. Imewekwa alama, siku, tarehe, saa, mwezi, mwaka na mahali walipofanya machukizo yao. Bwana Yesu Kristo hakuniruhusu kutaja jina la makanisa hayo ambayo yamo kwenye orodha ya madhehebu yaliyotukanwa naye. Ni watu wangapi ambao tayari wamepoteza uzima wao milele na thawabu yao kutokana na mafundisho ya uongo ya wachungaji hawa? Nafsi nyingi zitafunzwa katika mafundisho ya uongo na zitapoteza taji za uzima wa milele. Nilipata maono kwamba nafsi zao ni giza na mavazi yao yana madoa. Ni nafsi gani itakayookolewa kutoka katika kinywa kisichosema ukweli? Wachungaji hawa hawana uwezo katika kazi. Hawajapokea mamlaka kutoka kwa Bwana Yesu Kristo na sio watumishi wa halali. Je, ni vijana wangapi wamekufa kabla ya wakati kwa kutokufunguliwa na kukombolewa kutoka katika dhambi na utumwa? Vijana wengi wamepagawa na pepo wa michezo. Vijana, tubuni dhambi zenu na Mungu atabatilisha hukumu yenu na kuondolea hukumu ya milele. Watendakazi, Mungu anasema, muwe na adabu, nia njema na muwe macho na wakfu kwa kazi ya Mungu. Iweni watakatifu, msiwadhulumu watenda ovu na msiwaudhi nafsi hata kama ni wabaya na wakuchukiza. Usichukulie kazi ya Mungu kama jambo jepesi. Usiache na usipuuzie kuitunza. Jifunze kuiadibisha miili yenu katika mafundisho, kazi ambayo Bwana Yesu aliinunua kwa damu yake. Wachungaji wasiwe wazembe na kuharibu kazi. Malaika wanasimamia makanisa yote matakatifu na ya uongo kwa siku ya hukumu. Kila kitu kimeandikwa katika kitabu na hakuna kitu kisichojulikana mbele ya macho ya malaika. Wanatambua kila kitu kibaya au kizuri kinachotokea katika nyumba ya sala. Wao ni mashahidi wa dhambi zetu na pia wa utakatifu wetu. Wao na uwepo wa Roho Mtakatifu hugeuka tunapotenda dhambi. Hivyo unahitaji kuwa makini kuhusu maisha yako. Malaika anaona kila kitu unachofanya kikiwa sawa au kibaya nyumbani kwako na kazini. Pepo wanaowashitaki pia wanaona dhambi. Ukiishi kwa kujiuza kwa umjanja, halafu unahubiri na kusifu kanisani, malaika na mapepo wanakutazama. Na katika hukumu ya mwisho watashuhudia kuwa mashahidi wa matendo yenu mema na mabaya. Neno litawaadhibu wachungaji wanaotumia mbinu za kisaikolojia kunufaisha watu. Neno litawaadhibu wezi wa hazina za nyumba ya Mungu. Kila kanisa linalosimama dhidi ya kanisa takatifu litapata matokeo ya kiroho. Mungu ataruhusu majeshi kuwakandamiza watubu. Jua kwamba hakuna dhambi ambayo haitaonekana machoni pa Mungu. Taji ya uzima wa milele zitachukuliwa kutoka kwa wote wanaoinuka dhidi ya kazi takatifu. Majina yatachanwa katika kitabu cha uzima. Baadhi ya wachungaji walikufa wakiiba bila kupewa muda wa kutubu. Wachungaji wengine, Mungu tayari amewapa pepo uwezo wa kuleta roho zao kwa wavunaji. Kuna dhambi potofu ambazo Mungu haachi ziendelee. Wachungaji wengi wa uongo wamewagusa watoto wadogo wa Mungu na wanashuka kuzimu. Wakati wa kutambua makosa yako na kujitakasa ni sasa. Wachungaji, mnayo nafasi ya kuachana na matendo yenu. Tumia pesa zote kwa faida ya roho na wekeza katika kazi ya Mungu. Nunua nyumba kwa wale ambao hawana na chakula kwa wale wanaohitaji. Baada ya kupokea mafunuo haya, Roho Mtakatifu alilia ndani yangu. Niliweza kuhisi maumivu yale yale ambayo yeye anayahisi. Ni kitu cha kutisha ambacho kinavunja watu wa kweli na watakatifu kutoka ndani. Hii haielezeki. Siwezi kuelezea maumivu. Ni ya kina sana na yenye nguvu. Wachungaji wanapeleka roho kuzimu na Roho Mtakatifu atatenda akiona jambo hilo likitukia. Kazi ya Mungu inaharibiwa na wachungaji wa uongo. Ni mashamba mangapi ya kondoo yamekosekana? Ninyi wachungaji mnafanya dhambi sawa na wachungaji wengine waliokwisha kufa. Je, hujui kwamba kazi si mali yako? Lakini huna mamlaka ambayo ni mbali sana na malipo yako. Unaichukulia kazi kwa kupuuza na kukuza tofauti na mafundisho ya kweli na matakatifu. Wewe ni mzembe, hata dhambi zako zinarundikana mbele ya Mungu. Unajua nini cha kufanya kama mchungaji? Kila nafasi inafundisha nini cha kufanya. Baada ya ufunuo huu niliadhimisha siku ya mkesha na kanisa. Roho Mtakatifu aligusa usiku wa mkesha kwetu, kwani aliwafikia watu ambao si wa huduma yetu. Nilipata maono na mbwa mwitu kadhaa weusi wenye macho mekundu wakizunguka zunguka kanisani. Sauti moja ilisema, haya ni mapepo ya mbwa. Pepo hao waliingia kanisani wakionekana kama wanyama wakali. Walipotukaribia wakawa wapole, wasio na vitendo na watulivu. Mashetani haya miguu minne yalisimama bila mwendo na bado karibu nasi. Nilikumbuka kifungu cha Danieli katika tundu la simba ambapo hawakumgusa, lakini walikuwa wamevunja uovu. Nilipata maono ya mapepo yakitembea na mbwa mwitu kwenye mnyororo ambao ni wale wale waliojaribu kutushambulia. Mashetani walipoona watu barabarani, waliwaachilia mbwa mwitu waliowashambulia watu katika mji huo. Je, kazi ya hao mbwa mwitu ni nini? Mashetani hawa mbwa mwitu huruka kwenye koo za watu ili kuua kwa kukaba. Watu wengi hufa kutokana na kushindwa kwa moyo au kupumua, na pia kutokana na kiharusi kupitia mashambulizi haya. Makucha yao makali yanaua watu wakati kucha zao zinapenya kwenye fuvu la kichwa au kunyonga moyo kutoka ndani ya kifua. Wanashambulia kichwa, moyo na shingo. Mara tu Mkristo atakapoanguka kutoka kwa imani kwa kupotea kutoka kwenye njia ya ukweli, mapepo yatakuwa na nguvu ya kuvuna maisha yake. Usiku huo mbwa mwitu wa kishetani walikimbia kutoka katika kanisa letu na roho nyingi dhaifu ziliimarishwa. Niliona vipande vya nyama viliooza vikitoka katika nafsi zao. Ni mambo ya kiroho ya ngome mbaya katika maisha yao. Sauti moja ilisema, roho hizi zina saratani ndani ambayo ni mbaya zaidi kuliko saratani ya mwili. Mkatoliki yeyote aliyekanyaga kanisani kwetu, Mungu alimheshimu kwa kumpa ukombozi na baraka. Baada ya mkesha huo, upako ulitufuata kila tunapokwenda. Wafungwa na mateka waliofungwa walifunguliwa na kuwekwa huru, waume kwa wanawake. Katika kanisa letu hatushawishiwi na vitabu vya wauzaji wa neno na hatufuati theolojia ya wanadamu. Tunafundishwa na Roho Mtakatifu na tunakataa vijitabu vyovyote kutoka kwa makanisa mengine. Kanisa letu limeunganishwa na mbingu. Sheria zote ambazo ziko peponi ziko katika kanisa letu. Tunategemea kibali cha mfalme wetu jinsi ya kufundisha na kusifu. Tunaendana na mbingu na athari ya kiroho ambayo inatokea katikati yetu ni isiyo ya kawaida. Tunatii amri zake na kufanya chochote kile anachotuambia.
Roho Mtakatifu ametawala kanisa letu, ametawala maisha yetu na kuwatia adabu waasi. Ametuongoza na kutukomboa maisha. Ametuelekeza na kutuonya kuhusu matukio na ametuamuru kwa huduma za ufalme. Yote tunayofanya ni kwa idhini ya Roho Mtakatifu. Tunamuomba ruhusa kufanya lolote na hata kumpaka mafuta mtendakazi. Ili kuchukua madaraka ninahitaji kibali cha Roho Mtakatifu. Tunaomba idhini yake ya kuwapaka watendakazi, kwani yeye peke yake ndiye anayejua ni nani anayestahili au asiyefaa kufanya kazi. Makanisa ambamo utakatifu unafundishwa yanatawaliwa na Roho Mtakatifu na yote yanaunganishwa naye. Makanisa yaliyo chini ya Mungu yanashinda vita. Makanisa yaliyovaa silaha za Mungu ambaye alizaliwa kwa neno ni washindi. Makanisa kama haya yalikuwa moyoni na ndoto za Mungu zilianzishwa. Ni hamu ya Mungu kuona makanisa mengi kama haya. Makanisa haya yanajisalimisha ili kuliishi neno na hupokea mamlaka aliyopewa na Mungu juu ya giza linalotawala duniani. Makanisa haya yana haki ya kurithi uzima wa milele kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Sitaki kuonekana katika kazi hii kuitwa nabii, kuhani wa Mungu au mpatanishi wa wokovu. Nataka mtu wangu awe neutral ili watu wasisahau na kumkumbuka Bwana Mungu. Mimi si kitu mbele yoyote yanayotokea katika huduma yangu. Wakati mmoja nilikuwa mnyonge, kipofu na kupotea. Na ikiwa leo ninatumiwa kutimiza maajabu ya Mungu, kuna nguvu kubwa zaidi inayofanya kazi katika huduma hii, ambayo bila hiyo mimi huwa si kitu. Samsoni alikuwa nani bila nguvu za Roho Mtakatifu? Alikuwa mtu wa kawaida na kipofu. Ninataka tu wewe umuone Bwana Yesu katika kazi hii, kwa maana sitakuwa na hatia ikiwa kundi litaniinua mahali pa yeye anayestahili utukufu wote. Roho nyingi zinaenda kuzimu kwa kuwaabudu wachungaji wao wanaotumiwa na Mungu. Hawamtukuzi Mungu kwa kuwatumia wachungaji wao, lakini wanawaabudu wanadamu na sio Mungu anayefanya kazi yote kwa wote. Sitaki upendeleo wa wanadamu, kwa maana ujira wangu umekwisha patikana. Nataka tu kuwatumikia watu maadamu ninaishi. Sitaki kutendewa kama nyota. Simtendee mtu tofauti na mwingine, na sitawanufaisha wale walio karibu nami zaidi. Ninataka tu kutimiza wito wangu kwa misheni hii. Lengo langu ni kumaliza kazi hii na kuhitimisha hadi Bwana Yesu aniite. Ninataka kuwa na ufanisi zaidi katika kazi hii takatifu ambayo ninawajibika kwayo. Ninawaendea wote kwa usawa ili kutoruhusu wivu kusitawi katika mioyo ya Kristo aliyo dhaifu. Ninawatendea wageni waovu wanaokuja hapa jinsi ninavyowatendea kundi langu. Sipendi kuwatendea wengine bora kuliko wengine, kwa sababu hilo halimpendezi Mungu na kusababisha ugomvi. Sipendezwi na kutaka kuonekana katika ibada. Nikijitokeza kama nabii, ninajikana nafsi yangu. Sitawapandisha vyeo wafanyakazi kwenye ofisi kubwa ili kuridhisha nafsi zao na ubatili wao. Kwa maana vyeo havitoki mashariki wala magharibi wala kusini, lakini Mungu ndiye mwamuzi, humshusha mmoja na kumweka mwingine. Zaburi 75 mstari wa 6 hadi wa 7. Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani tokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Mwache Bwana Yesu aje kukuinua na kukukuza. Ninachokifanya ni kulikuza jina la Bwana Yesu Kristo. Nilizaliwa ili kumwinua Bwana wa mabwana Yesu Kristo na kufanya jina lake lijulikane duniani kote. Hata kubadili makazi yangu ninaomba kwa Mungu. Siwezi kufanya hivi kwa hiari yangu mwenyewe. Ninaishi popote Mungu akiamuru. Popote anaponiweka kuna mavuno mengi yanayoningoja na ghala la Roho kuzishinda. Nimepoteza washiriki wengi kwa vishawishi vya injili nyingine. Mapepo yamejaribu kuwatoa watendakazi katika malisho yangu, lakini Mungu amefungua macho ya wengi. Ufunuo huu ninaoleta ni wa kanisa zima na wa ulimwengu wote.
Kuna unabii ambao umekusudiwa kwa ajili ya mtu mmoja au kwa kutaniko zima, lakini ninachosema ni kwa ajili ya makanisa yote katika pembe nne za dunia. Nilikuwa nikiomba na Mungu akaniletea ufunuo ambao haukukusudiwa kuwa. Mungu alinifunulia wanandoa. Mmoja wao hamtumikii Bwana Yesu Kristo. Mke wa mtu huyu ni Mkristo. Bwana Yesu alinifunulia kwamba mtu huyo ana mahusiano mengine. Ninapinga talaka na Bwana Yesu aliniambia kuhusu udanganyifu na uongo katika ndoa hii. Nilipata maono ya mtu huyu akinunua bunduki. Bwana Yesu alisema, usizungumze juu ya usaliti huo wa ndoa kwa mwanamke. Atazungumza na mwenzi wake ambaye amefichuliwa kuhusu usaliti wake. Mumewe atakana jambo hili, lakini chuki yake itafanya jeshi la pepo lije kwake. Atanena jina la ufunuo na atanunua silaha kwa sababu ya ufunuo huu, na atakufuata wewe mtumishi wangu. Mtego huu wa shetani ni kwa ajili yako ukisema huu ufunuo. Ikiwa anazungumza na mkewe, ataanza kutokumwamini na hasira itampanda moyoni mwake na kumfanya amue. Atakufa kwa sababu ya ulimi wako. Usiuseme ufunuo huu, endelea na uwaombee tu. Kwa ufunuo huu niliupokea kutoka kwa Mungu, nilijifunza kwamba hatuwezi kunena kila mafunuo tunayopokea. Kuna ufunuo ambao utaleta uharibifu, kwa hiyo ni bora kuweka ndani yetu wenyewe. Ufunuo huu nimejiwekea ili kuwe na amani kati ya wanandoa hao. Baada ya ufunuo huu nilipata maono ya watumishi watatu wa Mungu ambao walinyakuliwa wakati nilipoomba. Bwana Yesu aliniruhusu nione kilichokuwa kinawapata. Wa kwanza ambaye alinyakuliwa alikutana na malaika. Ni mchungaji ambaye amepokea jukumu muhimu duniani. Malaika akammiminia mafuta ya upako kichwani. Mtu wa pili niliyemwona ni mishonari ambaye alinyakuliwa. Malaika alionyesha ramani ya mahali atakapohubiri Injili. Na wakati aliyokuwa nao kuhubiri Injili ni mfupi kabla shetani hajachukua maisha hayo. Hana budi kuwahubiria watu. Watatu aliyechukuliwa alikuwa askofu. Alipata upako wa kuzoezwa kupitia mafuta yaliyomiminwa na malaika juu yake. Askofu huyo alitia saini jina lake kwenye mkataba. Alijua kwamba hawezi kuvunja mpango huo. Kila mmoja alipokea hali ya kiroho kulingana na kazi yake. Askofu aliongozwa kusali, missionari alikuwa macho na pasta ilimbidi kuachana na baadhi ya dhambi ambazo zilitoa uhalali kwa mapepo. Wanaume hawa watatu walipewa misheni hatari, lakini walizoezwa kuzifanya. Yote yatakayofanywa na watu hawa watatu ni kwa idhini ya Mungu na ni amri za Mungu zinazopaswa kutimizwa. Ole wao wanaoinuka dhidi ya kazi za watu hawa watatu. Wataigusa kazi ya Mungu na vita dhidi ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kilichonishangaza zaidi ni kwamba askofu alipewa miaka 3 kufanya kazi yake katika mavuno. Malaika akasema, una muda wa miaka 3 na utakufa. Uharakishe kazi na ukimbie wakati. Katika miaka hiyo 3 utakuwa na umri wa miaka 70 na Mungu ameamua kukusanya roho yako. Mchungaji wa kazi nyingine alimwomba malaika apone moyo wake. Malaika akasema, Bwana Yesu hata niruhusu nikuponye, maana huu ndio mwiba utakaohifadhi unyenyekevu wako. Atabeba ugonjwa huu na kufa kwa mshtuko wa moyo. Mchungaji huyo alisema ataishi kwa muda mfupi kwa sababu ya ugonjwa huo, kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 52 pekee. Malaika hakufunua siku ya kifo chake, lakini alisema kwamba hatafikisha umri wa miaka 65. Kwa maana Mungu ameamua kwamba itasababisha nafsi yake kwa sababu ya mipango ya shetani ya kumchafua. Malaika alimwambia aishi katika utakatifu kwa sababu wakati wote anaweza kuchukuliwa. Missionary huyo mwenye umri wa miaka 36 pia alimwomba malaika huyo ikiwa angeishi muda mrefu. Malaika alisema, upendo wa Bwana Yesu kwako ni mkuu sana na kwa nafsi yako, na unaombwa kuendelea kutii neno.
Malaika akasema, wewe ni kijana, usijali, kwa maana kutembea kwako katika kazi ni kubwa. Yeye ni mtumishi mwema na atapokea utume maalumu kwa kukamilisha katika kazi ya Mungu. Baada ya maono haya, Bwana Yesu alinifunulia kwamba kuna watu wanaofungua makanisa bila kupokea utume huu maalum kutoka kwa Mungu. Kuna makanisa ambayo ni kazi za wanadamu na sio kazi za Mungu. Makanisa haya yanaongozwa kulingana na mapenzi ya wanadamu. Ninataka kutoa ujumbe uliofunuliwa kwa kanisa. Bwana Yesu hataki kufichua uchi wako na dhambi zako mbele za wanadamu. Anataka tu kuona toba yako na maungamo yako ya dhambi. Uwe mkweli moyoni na uombe msamaha kwa kweli bila hamu ya kurudi kwenye dhambi zako. Kwa sababu katika hukumu ya mwisho dhambi zitafichuliwa na wengi wataaibishwa. Usiruhusu siku hii mbaya ije. Watakapotubu na siku hiyo, Mwenyezi Mungu atafungua kitabu cha hukumu na hakutakuwa na mashtaka juu yao katika kumbukumbu zao. Leo ni siku ya kutubu na kusamehewa dhambi zako. Kanisa, leo unayo nafasi ya kujirekebisha kwa kuachana na matendo yako maovu. Yote ni mikononi mwako kuamua nini cha kufanya katika maisha yako. Kupitia neno hili una uwezo wa kuchagua. Ni wakati wa kusamehe. Ni wakati wa kusahau kila kitu kibaya kilichotokea. Leo ni siku ya kutaka kuishi maisha mapya. Mungu anakupa uhuru wa kumfikia. Kwa kila dhambi kuna aina ya mateso kuzimu. Hakuna heshima kutoka kwa mapepo na wanatesa sura ya Mungu. Katika kuzimu hakuna pumzi na hakuna kupumzika. Mzigo unaokulemea kwa wakati wote. Nira ya utumwa imewekwa mabegani mwako milele. Hakuna mahali pa watakatifu mahali hapa, wala nchi haina mamlaka juu ya miili ya watakatifu waliotakaswa kwa damu ya mwanakondoo. Kuzimu haina nguvu juu ya roho za watakatifu, kwa kuwa tayari wametengwa na sio mahali hapa. Watu wengi hawatakuruhusu waamini ushuhuda wangu. Watu hawa wataweka mashaka na kutokuwa na uhakika. Watu hawa ni Wakristo wenyewe na wachungaji. Wengi wao watasikia ushuhuda huu na hawatauamini, lakini watakumbuka kila neno la ushuhuda huu siku akiwa kuzimu. Ninataka kukuachia ujumbe wa mwisho, wewe ambaye bado hujawa Mkristo. Wewe ulio ulimwenguni na unaishi katika dhambi zako, ukifikiri uko huru kufanya kila unachokitaka. Kwa kweli, umefungwa katika anasa, maovu na dhambi za mwili. Mashetani wanatenda maishani mwako kwa siri. Umekwama kwa minyororo yako. Wewe ni kama watu ambao wanaishi maisha bila ya sheria kufanya kitu unachokitaka. Leo una nafasi ya kusikia mwaliko wako wa upendo ukisema, njoo kwangu na kupenda. Yeye ni Mungu mkarimu na anataka kukufanya upya kwa kukupa maisha mapya. Ukijisalimisha kwake, usiwe na shaka juu ya uwezo wake. Kazi ya Mungu itakuwa na ufanisi katika maisha yako. Ikabidhi miili yenu katika maombi na mtaona utendaji kazi wa kiungu ukikamilika katika maisha yenu. Uwepo wa Roho Mtakatifu utakuwa halisi kiasi cha kutawala nafsi yako. Utahisi kuwa mtu anaishi ndani yako na kurekebisha maisha yako. Itakamilisha maisha yako na kujaza nafasi, haitakuwa tupu tena. Zana za kiroho zitakabidhiwa mikononi mwako. Anasogeza milima karibu nawe na kuchukua hatua kwa niaba yako mpaka utakaposimamisha ulimwengu. Maisha yetu ni kamili na Mungu, bila yeye sisi ni watupu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe juu ya wasikilizaji wote. Amen. Asante sana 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 kusikiliza ushuhuda huu. Bado ni kuombe ushare ushuhuda huu na watu wengi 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 zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.